Cha Torati. Urudi kwenye kitabu cha Torati, ujiulize Torati inasemaje kuhusu maisha? Torati inasemaje? Bwana anasemaje? Bwana anasemaje ili ufanikiwe? Bwana alisemaje? Unatoka na maneno ya Torati, unaenda nayo kwa Bwana, unamwambia Bwana, nimeyashika maneno ya Torati, ninatenda sawasawa na Torati. Bwana nifanikishe. Bwana atakufanikisha. Haleluya. Chochote kilicho halali, Bwana abariki hewa, abariki maombi. Bwana anabariki kazi ya mikono, nitawabariki kazi za mikono, zitabarikiwa. Anataka uanze kazi, aje hapo aiangalie, aibariki. Mashuleni huko neno la Bwana linasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Anasema hapo, mshike sana elimu, usimwache aende zake. Hiyo kwa bidii. Sasa vijana tunaompenda Bwana tunakuwaga tuna mambo ya ajabu. Sasa uko rohoni sana. Mimi nimesoma na wataalamu, tunapiga physics, unapiga kemia, mtaalamu anapiga Joshua, anapiga Ezekieli, anapiga Kumbukumbu la Torati darasani. Darasani mwalimu anafundisha psychology, jamaa anasoma Mathayo 3 mstari wa kwanza, Mathayo 1 mstari wa kwanza. Hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Sasa hivi ni biology, sio habari za kitabu cha Yesu Kristo. Yesu amesema kila jambo na wakati wake. Sasa hivi ni wakati wa biology, soma biology. Ukifika wakati wa kitabu cha Yesu Kristo utakuja kukisoma. Kusoma kawaachia, atafaulu tu kwa sababu anafanya kazi ya Bwana. Baba yako Mungu amekwambia hivi, usidanganyike. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi ukavuna pasipo kupanda. Usidanganyike. Mwanafunzi, weka ratiba ya kuja kanisani. Hapa anayetakiwa kushinda hapa 24/7.